Huyu Mama Karobo na ni zaidi ya katili, ni zaidi ya shetani, mpenzi mtazamaji. Hivi imagine mpenzi mtazamaji, yani badala ya Mama Karobo kumpambania mpenzi wake kuhakikisha anapona au anapata basic need, kwa sababu Mama Karobo, Baba Karobo hawezi kutembea mpenzi mtazamaji, kwa sababu ni mlemavu wa miguu, maana yake hawezi kutembea. Kwa hiyo anachohitaji ni msaada. Lakini leo hii Mama Karobo anapambana kwenda kwa mganga ili aweze kumpiga dongoso mume wake. Tujiulize sababu ni nini? Bana, sababu ya kwanza ni kwamba Mama Karobo yupo katika penzi jipya na kijana fulani hivi, tutakwenda kumuona katika episode ijayo. Kwa maana yake yule kijana anamfusi sana kwamba unawezaje kuishi na huyo mwanaume kilema wakati mimi nipo nina kila kitu, kwani tusiishi wote? Unaona hapo. Lakini kumbuka kwamba Mama Karobo ana mtoto mmoja anayekwenda kwa jina la Karobo. Karobo yeye anapambana sana kuhakikisha anamsaidia baba yake. Mpenzi mtazamaji, bana, wakati tunazidi kusonga mbele nikukatishe kidogo mpenzi mtazamaji, na usiache kuitazama hii video mpaka mwisho, maana mwishoni nimekuwekea ukweli wote kuhusiana kinachokwenda kujitokeza mpenzi mtazamaji. Naona muhimu zaidi mpenzi mtazamaji, kuanza onesha upendo wako kwa kubonyeza alama neno subscribe, kuonesha kwamba unaikubali movie yetu ya Binti Yangu. Yaani ukibonyeza alama neno subscribe maneno meusi, basi itakuwa rahisi zaidi kwetu kujua kwamba wewe umekuwa kwanza kuifuatilia movie yetu ya Binti Yangu. Bana mpenzi mtazamaji, najua umebonyeza alama neno subscribe maneno meusi, basi twende mbele tuweze kutizama yanayozidi kuendelea, yanayozidi kujitokeza mpenzi mtazamaji. Bana, tunazidi kumtizama Mama Karobo anazidi kuendeleza ukatili wake kwa mpenzi wake. Naona, lakini huyu Mama Karobo bana, of course tumemwona katika movie ya Baba Yangu Kipofu. Kipofu pia alikuwepo Mama Karobo. Lakini huyu anaonekana anatisha sana kwa sababu yeye lengo lake ni kuhakikisha, naona ni kuhakikisha anamuua yule Baba Karobo. Baada ya kumuua Baba Karobo, basi aingie katika penzi jipya na huyo kijana. Sasa ajabu zaidi ni kwamba yule kijana ni handsome kama unavyojua. Mashangazi wanapenda handsome vijana, si unajua tena. Kwa hiyo anachokiwaza sasa yule kijana, na kijana anachokifanya sasa yule kijana ni kwamba anamshawishi mtoto Karobo kwamba hutaki kwenda Mlimani City, hutaki kuenjoy maisha. Bana fanya.